Hela kubwa sana ni shilingi 10,000 kwa Tanzania. Ehe. Lakini ukitaka kuniuliza kwa nini huwa unatoa 500 au unatoa noti ndogo zaidi kuliko hela zote 1,000, si kwa sababu unakuwa una hela, ila kwa sababu moyo wako haujakupa kupenda kwenye utoaji. Yaani naweza nikakwambia hapa ukatoa sadaka buku. Ukitoka nje naweza nikakwambia kitu ukatoa sadaka, ukatoa. Nikakwambia sio sadaka, yaani sadaka simeshatoa 1,000. Ehe, ukafika sehemu ukakutana na jambo au tukio ukatoa 20,000 au 30,000. Ushawahi kujiuliza madhara yake? Somo letu la leo linaitwa Nguvu ya Sadaka sehemu ya pili. Na sehemu ya pili napenda sana tuongelee kwa habari ya aina za sadaka. Nitaanza na neno lipo kwenye Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa 5 na wa 6. Nuru ya Mungu ikufate. Mwanzo 12 mstari wa 5 na wa 6. Kumbukumbu ya Torati jamani. Naipenda Mwanzo. Kuna nini? Mimi niende nikaiangalie vizuri. Kumbukumbu ya Torati 12 mstari wake ule wa 5 na wa 6.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Amen.
Amen. Asante sana. Amesema kusoma mstari ule wa 5 nakwambia mahali ambapo nimeliweka jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo ambalo Bwana ameweka jina lake, madhabahu ya Bwana, sehemu ambapo amechagua jina lake lihubiriwe pale, eneo ambalo Yesu anatukuzwa, eneo ambalo lipo kusanyiko linafanyika kwa ajili ya kumtukuza. Anasema nilipoweka jina langu hapo, uinuke uende ukatoe sadaka. Ametaja sadaka nyingi hapo, lakini baadhi ya sadaka nitaziongelea leo na nyingine Bwana kadili atakavyotubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya kwanza aliyoiongelea inaitwa sadaka ya kuteketeza. Amesema peleka huko sadaka yako ya kuteketeza, peleka huko kanisani kwako sadaka yako ya kuteketeza. Wengine huwa wanaita sadaka ya kujimaliza. Ni sadaka ambayo mtu anaitoa, anapoitoa anatoa kutoka ndani kabisa, anaitoa, anaacha vitu vingine vyote, anasema hii natoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hii ninatoa. Tasoma kwenye Mwanzo 22 mstari ule wa 13 mpaka wa 16.
Amen. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa na badala ya mwanaye. Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukinizuilia mwanao, mwana wa pekee. Katika hakika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ilikuwa ni sadaka ya kuteketeza. Mara nyingi huwa ninaona kwenye makanisa anasema toa sadaka ya Isaka. Itoe. Sadaka ya Isaka ni sadaka ya kuteketeza ambayo mtu mmoja anaitoa. Na huyo mtu anaitoa, kwanza kuna mambo moyo wake mwenyewe huwa umependa. Lakini pia ni sadaka ambayo unaweza ukawa moyo wako haujapenda, kwa sababu kama vile ambavyo nani anaitwa Ibrahim akupenda kumtoa Isaka, lakini ilimlazimu.
Ni sadaka ambayo ni sawa sawa na amri. Ni moja kati ya sadaka ambazo unalazimishwa kuzifanya, upende usipende, unalazimishwa uifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka hii mara nyingi huwa ni sadaka ambayo ina tabia ya kujibu kwa haraka, kwa sababu mtu yule anakuwa ametoa vyote alichonacho, kikubwa sana, kimemuumiza sana, kimemfungua sana. Yaani sijui nikwambie nini, lakini hadi Mungu akiona anasema hapa lazima niijibu haraka. Hapa lazima niijibu haraka. Nikichelewa kuna jambo jingine linaweza lisifanyike. Na ndio maana alipomwona Isaka anataka kuuliwa na baba yake, pale pale akaijibu haraka ile dhabihu. Alijibu haraka. Ukasome pia kwenye Wafalme wa Pili sura yake ya 3 mstari wa 27.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Amen.
Si kwamba mfalme alipenda kwamba nimtoe mtoto wangu afe. Mazingira yaliyokuwepo ya vita yalimsababisha aone kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Haleluya. Kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Akamtoa dhabihu ya kuteketeza mtoto wake. Akamtoa kama sadaka ya kumteketeza. Bwana alipoona vile, pale pale akabadilisha madhira ya vita. Pale pale akabadilisha madhira ya vita moja kwa moja, wala hakuchelewa. Akaibadilisha vita, Israeli wakakimbia mbele yake. Ni sadaka ambayo inapotolewa na mtu yeyote yule, inapotolewa na mtu yeyote yule, yeyote yule, sadaka ya kujimaliza yoyote yule, lazima ilete majibu. Sadaka ngumu kidogo kutolewa, ngumu kidogo kutolewa, lakini ni sadaka ambayo lazima ikupe majibu. Ukasome Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 kwa muda wako. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kwa muda wako utasoma. Anza mstari wake wa 5 tu. Kimbizana nao mpaka mstari wake ule wa 17, utakutana na mjane mmoja wa Sarepta ambaye anakutana na mtu mmoja anaitwa Elia. Elia anamwambia, nitengenezee mkate nile, nipe na maji. Anamwambia, nilicho nacho mimi ni konzi moja tu la ngano, tatengeneza mkate mmoja wa mimi na mwanangu. Elia anamwambia, achana na habari ya mwanao kwanza, nipe mimi nile. Unamuelewa? Anamuelewa? Anamwambia, achana na mwanao, achana na wewe, nipe mimi nile kwanza. Kwa maana Bwana ananiambia kapu lako la ngano halitapungua. Yule mjane akachukua akampa. Akampikia kwanza, Elia akala. Elia alipokula kapu lake la ngano yule mjane halikupungua, na kilikuwa ni kipindi cha njaa kali kwelikweli. Kapu la njano halikupungua. Sadaka ya kuteketeza, sadaka ambayo mtu mmoja anaitoa na akishaitoa ni kwamba kila kitu kinakuwa ya kuteketeza. Najua yapo maswali mengi, najua leo nitaipata maswali mengi kuhusu hilo swala. Haleluya, nitapata maswali mengi, lakini maswali yako yote yana majibu, kwa sababu yote unayouliza yapo kwenye Biblia. Mungu akubariki sana. Hiyo ni aina ya kwanza ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya pili ya sadaka inaitwa dhabihu. Nitakusomea kwenye Kutoka 25 mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Wewe kwa muda wako kasome mpaka wa 7, lakini kwa sababu kinajirudia rudia, mimi nisomee tu mstari ule wa 2, wa 3 na wa 4.
Amen. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka itakayopokewa mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba Na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na za nguo za kitani safi na singa ya mbuzi. Amina.
Asante sana. Unaona? Dhabihu. Dhabihu. Anasema dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu hiyo ni ambayo moyo wako unampa kupenda. Moyo wako umefurahi kiasi gani? Moyo wako unasemaje? Moyo wako unaongeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoa kutoka ndani. Moyo wako ndo unapenda. Ndo nilikuwa nacheka juzi nilipokuwa nafundisha kwa habari ya sadaka. Anasema moyo wake unapenda, kwamba kama kitu unakipenda, ukianza kuzipanga zile hela zako, unapangaje 1000 iliyochanika ndo unasema unampelekea Bwana. Kweli moyo wako unapenda. Yaani unaitoa unasema ile iliyoharibika haribika ile ndo naenda. Uone kama unaona kama ni mzigo. Uone kwamba sadaka umechukulia kama ni kamzigo fulani hivi. Kwamba ni kwa sababu ni mzigo. Yaani umechukulia kama kitu fulani, sijui nichukulie neno gani. Inatakiwa moyo wako mwenyewe upende. Moyo wako mwenyewe upende. Moyo wako mwenyewe upende. Ujisikie raha ile kutoa. Kizuri, kilicho chema, kilicho kizuri, ndio unasema hiki nampelekea Bwana. Katika vyote hiki nampelekea Bwana. Anaelewa vizuri sijui. Ukitaka kuniuliza, hela kubwa sana ni shilingi 10,000 kwa Tanzania. Lakini ukitaka kuniuliza kwa nini huwa unatoa 500 au unatoa noti ndogo zaidi kuliko hela zote 1000, si kwa sababu unakuwa una hela, ila kwa sababu moyo wako haujakupa kupenda kwenye utoaji. Yaani naweza nikakwambia hapa ukatoa sadaka buku. Ukitoka nje naweza nikakwambia kitu ukatoa sadaka, ukatoa. Nikakwambia sio sadaka. Yaani sadaka simeshatoa 1000. Ukafika sehemu ukakutana na jambo au tukio ukatoa 20,000 au 30,000. Ushawahi kujiuliza madhara yake? Dhabihu. Ushawahi kujiuliza madhara yake? Sijui kama umeshawahi kujiuliza madhara ya hicho kitu unachofanya. Kwamba kwa Mungu umempa 1000, afu ukatoka pale ukaenda mgawani ukala 6,000 au 8,000 au 10,000. Wewe umekula 10,000 au 6,000 au 8,000 au 7,000, alafu kwa Mungu umeweka 500.